Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia msalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na muhadhara wetu ambao tumeuanza hapo kabla, kuelezea tofauti iliyopo baina ya almanhaj salafi na hawa ansaru sunna. Katika kuelezea tofauti ya watu hawa, ikatulazimu turudi nyuma kidogo kwenye historia ya baadhi ya makundi. Tuliangalia kundi linaitwa Al-Ikhwan al-Muslimun, kaangalia katika hao Ikhwan al-Muslimun wana vigawanyo vyao, Al-Bannaiya, kisha wana kundi kingine inaitwa Al-Qutubiyya, na wana harakati za kisururia. Wote hao ni Ikhwan al-Muslimun. Nikawaambia haya makundi yote mnayoyajua ya kigaidi duniani asili yake imetokana na hawa Ikhwanul Muslimun. Makundi yote mnayajua haya kigaidi, ya al-irhabi, makundi yote ya irhabi kigaidi asili yake ni hawa Ikhwanul Muslimun, ndio mama wa makundi haya. Maana baadhi ya wanachuoni kama Al-Allama Rabi' al-Madkhali hafidhahullah ta'ala, akiwazungumza Ikhwanul Muslimun anawazungumza kwa ukali na kusema kwamba hawa ni shari kuliko makundi yote mnayojua nyinyi, kwa sababu hawa ndio wamezalisha makhawariji, hawa ndio wamezalisha mairhab, makundi ya kigaidi, Ikhwan Muslimun. Hawa ndio wamezalisha, wamekuwa ni sababu ya Waislamu, miji ya Waislamu makafiri kuingia, ni Ikhwan Muslimun. Wao ndio wamewanyooshea barabara makufara kuingia kwenye miji ya Waislamu, na mtaona njia waliokuwa wakitumia biidhnillahi karim. Kwa hawa ndio njia. Watu mkipambana na Wamarekani, mkipambana na kina Netanyahu, mjue Ikhwanul Muslimun ndo sababu ya mwafungulia au kina Netanyahu kuingia kwenye miji ya Waislamu, kuingia kwenye miji ya Waislamu. Nakupigia mfano ambao nyinyi pia ni mashahidi na mnayojua jambo hilo, bali mnaweza mkawa mnajua vizuri kuliko mimi. Hakuna asiyejua kikundi kinaitwa Hamas. Wote tunajua, sio? Kundi la Hamas. Kundi la Hamas ni katika kundi la Ikhwanul Muslimun, ni katika kundi la Al-Ikhwanul Muslimun. Ndani yake kuna Mashia, ndani yake kuna Mashia Hamas, kuna Masufi, kuna watu wote waliopinda unaowajua wewe. Na ahlul ilm wakiwazungumzia Hamasi, wanawazungumzia ni kundi katika Ikhwanul Muslimun, wanawazungumzia ni kundi katika Ikhwanul Muslimun. Sheikh Muqbil Al-Wadi rahimahullah ta'ala ana maelezo kuhusiana na kundi la Al-Ikhwan Al-Muslimun, kundi la Hamas. Kitabu hichi hapa, kalamu Sheikh rahimahullah ala harakati Hamas, kundi la Hamas. Nataka tukuthibitishieni kwamba Ikhwanul Muslimun ndo mama wa makundi yote ya kigaidi duniani. Hamas, Sheikh Muqbil anasema hivi: amma jamaatu Hamas fahiya jamaatun hizbiyya, Hamas hawa ni kundi la kihizbi, la taamuru bima'rufin wala tanha 'an munkar. Huyu Sheikh amekufa mwaka 2002 takriban, kitambo. Anawazungumzia Hamas, hawaamrishi mema wala wakatazi maovu. Watunkiru ala ahli sunna, na Hamasi wanaupinga ahli sunna, wanawapinga ahli sunna kwa wazi, wala wajifichi. Anasema walau hasala lahum nasr, lau wangepata nusra Hamas, la fa'alu kama fa'ala fi Afghanistan, yuwajjihu ba'dhum ila ba'd almudaffa warashash, wangefanya kama ambavyo walivyofanya Afghanistan, walivyoshika daula wakaanza kuuana wao kwa wao, wanaua Ahlus-Sunna. Ikhwan Muslimun ndio walimuua Sheikh Jamil Rahman, walimpiga risasi Ikhwanul Muslimun msikitini akiwa anasomesha. Namna walivyo na chuki na Ahlus Sunna. Kisha Akaendelea katika maelezo mengine akasema, ana kuntu aqulu inna ikhwana almuflisun bil Yaman, nilikuwa nasema kwamba hao ikhwan muslimun wako Yaman. Amma al'an fa inna al-ikhwana al-muflisun bis-Sudan, ama sasa hivi ikhwan al-muflisun wamefika Sudan, washaingia Sudan. Wa fi Palestine, na Palestina pia wapo Palestina, ikhwan al-muslimun wameingia Palestina pia. Wa munadhamatu Hamas allati tunkiru ala ahli sunnah, na Palestina wana kundi lao la Hamas ambalo linawapinga ahli sunna, ikhwanul muslimuna ambao wenyewe wanabeba bendera ya kusema wanapambana na Waisraeli, wanapambana na Mayahudi. Umeelewana? Au ndio ikhwanul muslimun. Anasema, akaendelea na maelezo mengine, lakini mahali shahid kwa nakutaka kuthibitishieni kwamba Hamasi ni katika ikhwanul muslimun. Sasa angalieni madhara ya Hamas katika mji wa Palestina. Juzi hapa kajana palikuwa pana suluhu baina ya Waislamu na Mayahudi. Palikuwa pana suluhu ya kutokupigana, msipigane. Suluhu hiyo ilisimamiwa na nchi nyingi kubwa duniani kwamba pakae na amani. Alafu pia hizo vita wanauliwa wengi ni Waislamu wa Sunna wa Palestina. Juzi Hamasi wakasubiria Mayahudi wako kwenye sherehe yao, wakaenda wakalipua watu, wakaua sijui watu 50 100. Angalieni Gaza ilivyofanywa Palestina, imefutwa, ni magofu, maelfu ya watu wamekufa. Hao ndio Ikhwanul Muslimun. Yani miji haitulii kwa sababu ya watu hao, miji haitulii. Gaza imefutwa kwa sababu ya kwenda kulipua katamasha cha Mayahudi, unaua maelfu ya Waislamu. Na waliambiwa usifanye jambo hili. Waislamu katika watu ambao hawatakiwi kufanya khiana ni Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia suluhu ya amani na Makuraish, mushrikun, washirikina, katika suluhu ya Hudaybiyah maarufu. Tusipigane. Waliovunja suluhu ile ni Makuraish, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo al-Ikhwanul Muslimun ndio kwanza kufanya khiana, alafu madhara yanarudi kwa Waislamu. Hao ndio Ikhwanul Muslimun, ndio mama wa makundi yote ya kigaidi duniani, kwa sababu wote utakuta wanarejea kwa vitabu vya Sayyid Qutb, wanarejea kwenye vitabu vya kina Yusuf al-Qaradawi, wanarejea vitabu vya hao kina Isam al-Qara'awi na wengineo, makhawarij takfiriyun wote, Al-Qaida, Osama bin Laden ni katika Ikhwanul Muslimun. Mambo mengi yamejifunza kwa Ayman Zawahiri. Ayman Zawahiri ni kiongozi wa Ikhwanul Muslimun, kiongozi wa Ikhwanul Muslimun. Angalieni waliofanya Afghanistan, wamelipua gorofa moja sijui mbili, nchi nzima ikafutwa, mamia na maelfu ya Waislamu wakauliwa kisa gorofa mbili. Hao ndio Ikhwanul Muslimun. Sasa tukianza kuwaelezea Ikhwanul Muslimun, maelezo yake ni marefu. Sasa tumeelezea kidogo historia yao na yale makundi ambayo yamezalika. Ikhwan Muslimun imezaa kwamba Ikhwan Muslimun imezaa Al-Bannaiya, Al-Qutubiyya Wasururia, na pia makundi yote ya kigaidi duniani ni watoto na walelewa na wa Ikhwanul Muslimun. Makundi yote ya kigaidi ambao unayasikia kwenye ardhi hii, basi ujue asili yake wametokana na Ikhwanul Muslimun, na wanajinadi na wanajitangaza, hawajifichi, wanaweka wazi mlengo wetu ni Ikhwanul Muslimun, kwa sio kwamba wanasingiziwa. Sasa pia katika mambo ambayo inatulazimu kuelezea ni Ansaru Sunna. Hii historia ya Ansaru Sunna pia tuwajue. Ansaru Sunna ni kina nani? Umeelewa? Muhimu pia tuwajue Ansaru Sunna ni kina nani. Alafu nitawaeleza kwa nini nimeanza kuwaelezea Ikhwanul Muslimun kabla ya kuanza kuelezea Ansaru Sunna. Ansaru Sunna ni taasisi, ni jumuiyatun islahia as-sunniya, ni jumuiya, ni taasisi Ya islahi ya kisunna ambayo ilianzishwa katika mji wa Masr. Ansaru Sunna ni taasisi ambayo ilianzishwa katika mji wa Masr mwaka 1926 miladia. Tulisema Ikhwan Muslimun walianzishwa mwaka 1928. Kwa hiyo Ansaru Sunna ilianzishwa miaka miwili kabla ya Al-Ikhwan Muslimun. Ansaru Sunna ilianzishwa miaka miwili kabla ya Ikhwan Muslimun. Na alianzisha taasisi hii ni Sheikh Muhammad Hamid Faqih rahimahullah ta'ala. Huyu ni katika maulama wa Ahlus Sunnah wal Jamaa na ana juhudi kubwa ya kueneza dawa salafia katika miji ya Masr. Huyu ndo ameanzisha jumuiya hiyo, na jumuiya Ansaru Sunna kipindi hicho ikawa ni jumuiya salafia. Wana harakati za kisalafi, wanaeneza aqida ya salafia na manhaji ya kisalafi, na wa maulama wa mamlaka na sehemu nyingineyo wakawapa tazkia na kuwasema vizuri na kuwasifia. Walikuwa wakipambana na sufia na ashaira, wakipambana na watu wa bid'a mbalimbali hawa Ansar Sunna. Kipindi hicho Ikhwan Muslimuna hawapo, hawajaanzishwa. Baada ya hapo miaka miwili baadaye ndo Hassan al-Banna akaanzisha harakati za kisiasa za kidini, harakati za kidini lakini zenye mrengo wa kisiasa. Masri, mji mmoja, zote zimeanzishwa wapi? Masri, mji mmoja. Na kawa harakati ndio hiyo sasa kuanza kufurugiana na watawala, vurugu, mpaka ilipofika mwaka 48 wakafanya majaribio, wakafanya mapinduzi, wakamua waziri mkuu wa kipindi hicho. Ndio sababu Jamal Abdel Nasser wakawakamata wengine, kawaua wengine jela, wengine wakakimbia. Kwa hiyo kuna munasaba baina ya Ansaru Sunna na Ikhwan Muslimun, wote ni wa mji mmoja, lakini asili jumuiya hii ni ya kisunna, ya kisalafi ndio ilipoanzishwa. Asili jumuiya hii ni ya kisunna, na hata ukisoma fatawa za wanawachuoni wakizungumzia Ansaru Sunna al-Muhammadiyya wanakusudia Ansaru Sunna hii ya Sheikh Muhammad Hamid al-Faqih na wengineo katika maulama wa zama hizo walikuwa wakipambana kutetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewana? Ndio ikawa inaenea katika miji ya Afrika, kila wanapotaka kuanzisha watu harakati za kunusuru sunna wanabeba jina hili la Ansaru Sunna. Unaona? Sudan, wakaenda nchi za Yaman mpaka huko Tanzania. Wako watu waliokuwa wakipambana na harakati za kisunna walikuwa wakibeba jina la Ansaru Sunna kwa sababu ya harakati aliyoanzisha Sheikh huyu Muhammad Hamid al-Faqih rahimahullah ta'ala. Sasa ikapita miaka, muda ukaenda, ilipokuja harakati za kikutubia, kwa sababu unasema makutubi na masururi ndo hao, baadhi ya wanachuoni wanaona ni watu wamoja. Hawa wanakuja kwa sura ya sunna wakaichanganya katika jumuiya Ansar Sunna, lakini tayari hawa maulama walioasisi washakufa kitambo, miaka imekwenda huko, washafariki wazee walioanzisha, baadaye waliobaki wakajichanganya na makutubia na masururia. Kwa usururi ndo ukatawala katika jumuiya za Ansaru Sunna. Tumeelewana? Usururia ndo ukatawala kwenye jumuiya za Ansaru Sunna. Masri, Sudan, Yamani, ikawa tena sio ile Ansaru Sunna iliyozakiwa miaka hiyo na maulama, ni Ansaru Sunna nyingine. Kama ambavyo mfano, kama ambavyo katika makundi ya Kishia kuna kundi linaitwa Zaidia. Zaidia ni muslimun, maulama hajawakufurisha Zaidia, ni muslimun. Lakini Zaidia sasa hivi takriban wote wamekombwa na kubebwa na kufunikwa na urafidha, wote ni marafidha. Lakini bwana, sisi Zaidia bwana, sisi sio Ithna Asharia, lakini wote sasa hivi ni Ithna Asharia, wote wamebebwa. Kwa utamkuta Zaidia Lakini ukizungumza naye utamwona anamtukana Abu Bakar na Umar, lakini zaidi hawawatukani Abu Bakar na Umar. Bwana wenyewe wanaitakidi tu Ali ni bora basi. Umenielewa? Hivyo hivyo katika kundi la Ansar Sunna, jamaa Ansar Sunna ni jamaa ambayo imeasisiwa katika sunna na katika manhaju salafi, na mashaikh na maulama walioasisi walikuwa ni maulama alkibar, bali katika miji ya Masri ndio watu wa mwanzo mwanzo katika kuchapisha vitabu vya maulama wa Ahlus Sunna, vitabu vya maulama wa kisalafi vikawa vinachapishwa Masri, vilikuwa vichapishwa. Ansar Sunna walipambana mpaka vitabu vikawa vinachapishwa vya manhaju salafi, watu wakawa wanaujua usalafi. Lakini ilipokuja harakati za Ikhwan al-Muslimun zikawabeba. Sheikh Rabi anaapa anasema, wallahi Ansaru Sunna wote wamebebwa na Ikhwan al-Muslimun, wote ni masururi, wote wamebebwa na harakati za kisururia. Kwa hiyo usururi umeharibu, uliharibu mashaikh wa Ansaru Sunna Masr, uliharibu mashaikh wa Ansaru Sunna hata Mamlakatul Arabia Saudia, wale waliokutwa katika manhaji salafi, ilipoingia harakati za kisururi ikawabeba. Masalafi walibebwa na usururi pia, sio Ansari Sunna, mpaka masalafi walibebwa wakaingia katika manhaji ya kisururi wakapinga. Umeelewana? Sasa ndio kwanza nithibitishe Ansari Sunna wamebadilika, ikawa tena sio harakati za kidini za kisalafi, ni harakati za kisururi, ni dunia, ni mali, kupambana na watawala. Zile zile itikadi za kisururi ndizo ambazo akawa nazo Ansar Sunna. Sheikh Muqbil Al-Wadi rahimahullah ta'ala ana maelezo kuzungumzia Ansar Sunna. Na hawa ni katika maulama ambao walipambana kweli kuwaelezea na kueleza hali yao. Sheikh Muqbil ana maelezo kuzungumzia Ansar Sunna. Yeye anasema Jamaat Ansar Sunna katika Tuhfatul Mujib sehemu mbalimbali wamenukuu baadhi ya maneno yake. Anasema yambaghi an yuqala ansaru dunya wal mal. Sasa hivi Ansaru Sunna sio Ansaru Sunna tena. Sasa hivi wanaitwa Ansaru Dunya wal Mal. Sio Ansaru Sunna ile kina Sheikh Muhammad Hamid al-Faqih. Sasa hivi wanaitwa Ansaru Dunya wal Mal. Sehemu nyingine akasema amma ashabu jamaati Ansari Sunna faqad asbahu jamaata ansari al-mal. Ama kundi la Ansari Sunna limegeuka sasa hivi limekuwa ni kundi la Ansarul Mal, sio tena Ansaru Sunna. Huyu ni kundi ambalo liliasisiwa katika sunna wakaja kubadilika baadaye. Umeelewa? Kwa hiyo ukisikia mtu anataja fatwa ya Sheikh fulani, Ansaru Sunna wamesemwa vizuri, ni wale si hawa. Umeelewa? Ni wale si hawa. Hawa ni masururi, si Ansaru Sunna. Hawa ni Ansaru Dunya wal Mal, si Ansaru Sunna al-Muhammadiyya. Hawanusuru sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muqbil anasema hawa ni ansaru dunya wal mal, ni kwa nusuru dunia na mali. Sheikh Muqbil ana maelezo mengi, tusoma baadhi. Akasema, aliulizwa pia, ma nasihatukum lishabab katika Tuhfatul Mujib, ma nasihatukum lishabab as-Sudani wa kaifa yataamaluna ma'a ansari sunna, mna nasaha gani kwa vijana wa Sudani, vipi wataamali na ansaru sunna? Akajibu akasema, ansahuhum an yatlubu alilma, ina wanasii wakae wasome. Na saa za Sheikh Muqbil, an yatlubu alilma, wasome, wa an yabtaidu an jama'ati ansari sunna, wawe mbali, wakae mbali na ansaru sunna. Kwa nini? Faqad asbahu du'ata bid'atin, ansaru sunna wamegeuka sasa hivi wamekuwa ni walinganizi wa bid'a, sio wa sunna tena. Wa du'ata mada, na ni watafuta pesa, ni watu wa dunia sasa. Asbahu, kwa maana ya kwamba hawa kuna hali fulani walikuwa nayo baadaye wakabadilika. Kwa hiyo maulama wanazungumza kwa uadilifu kwamba hawa walikuwa wazuri baadaye wakabadilika. Akaendelea akaelezea Ansaru Sunna. Angalieni maelezo ya Sheikh Muqbil, kwa sababu tutakuja kurudi kwa Ansaru Sunna wa Tanzania. Umeelewa? Tutakuja kurudi kwa Ansaru Sunna wa Tanzania. Je, haya wanaosema wanawachuoni na hawa wanayo? Sheikh Muqbil katika kitabu kingine kinaitwa Fadhaih wa Nasaih Anasema yataallamu jamaatu ansaru sunna, wanaumia sana ansaru sunna. Limadha qultu, kwa nini nilisema inna infasalat minhum jamaatu takfir, katika wao walitoka makhawariji, katika ansaru sunna wametoka jamaatu takfir, wanaokufurisha watu. Waliumia sana jambo hilo. Wala yahumuni taallumuhum, ainishughulishi mimi kuumia kwao. Faqad asbahat da'watuhum da'wata shahadhatan yashhadhuna minan nas thumma yabnuna almasajida lisufia. Dawa Ansar Sunna anasema imekuwa dawa yao ni dawa ya kuombaomba. Imekuwa ni dawa ya kuombaomba, wanaombaomba watu alafu wanawajengea masufi misikiti. Sheikh Muqbil anapozungumzia Ansar Sunna, hiyo ndo alivyokuwa sasa hivi. Alafu anasema katika wao wametoka jamaatu takfir, wametoka makhawariji katika wao. Akaelezea pia Ansar Sunna katika Al-Makhraj min al-Fitan ukurasa wa 89, anasema yujaduna bi Masr wa Sudan, Ansar Sunna wako Masr, wako Sudan, sehemu nyinginezo. Anasema al-ghalib alayhim, wengi katika wao la yahtamuna biilmi al-hadith, hawajishughulishi na ilmu ya hadith, hawajishughulishi na ilmu ya hadith. Min ajli hadha, kwa sababu hii wujida fi sufufihim man yunkiru ahaditha thabita an nabii sallallahu alaihi wasallam, katika safu yao wapo wenye kupinga hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad wujida fi sufufihim, na wapo katika safu zao man yahmilu afkara almu'tazila, wenye kubeba fikra za Mu'tazila. Katika Ansaru Sunna utakuta mtu ana fikra za itikadi za Mu'tazila katika Ansaru Sunna. Waqad inshaqqat jama'atu ansari sunnati bisudani wa dhahabat madhhab al-khawarij. Ansaru Sunna wa Sudan wamejigawa, wamepasuka, wengine wakaenda na makhawarij. Ni makhawarij, ni makhawarij wenye kusema jihadi, lakini sio jihadi ya kisheria. Kwa hiyo haya ni maelezo ya Sheikh Muqbil, ana maelezo mengi sana kuhusiana na jamaatu Ansar Sunna. Umeelewana? Kwa hiyo ni kwa ufupi kuhusiana na jamaatu Ansar Sunna. Maelezo ni mengi yameandikwa katika kitabu hichi hapa. Kwa hiyo hao ndio Ansar Sunna. Asili ilikuwa ni kundi la kisalafi, likaja likabadilika. Haya. Na sisi tumewadiriki Ansar Sunna tayari washabadilika. Hatujawadiriki zama za kina Sheikh Muhammad Hamid al-Faqih. Hatujadiriki zama hizo. Sisi tumekuta zama hizi zetu hizi. Wengi nakuta tumewakuta kina Salim Barihiani, kina Juma Pori, na nani huku Isa, nani si Muhammad Isa, ndio tumewadiriki sisi. Tayari washabadilika. Ansaru dunia wal mal. Katika wao pia katika makhawari. Haya. Sasa tuanze kuangalia baadhi ya mikhalafa waliokhalifu jamaatu al-ikhwan al-muslimun. Nikisema jamaatu al-ikhwan al-muslimun, Sururia wanaingia ndani, Kutubia wanaingia ndani, Al-Bannaiya wote wanaingia. Baadhi ya mikhalafa ambao ni tofauti baina na wa baina, tofauti baina yetu sisi na wao. Umeelewana? Na nishawaambia, nishatangulia kusema kwamba hawa Ansaru Sunna wa leo ndio masururia wenyewe. Ukisikia asururia ndo hawa Ansaru Sunna ndio nao. Wote ni masururia. Na nitakuthibitishieni kwa maelezo haya nitakayotaja itikadi zao Ikhwan Muslimun na masururia, alafu tutamwangalia Salim Bariani kwenye kitabu chake. Kwamba kweli kama alivyosema Sheikh Muqbil, sio uongo. Haya. Katika misingi waliokhalifu Jamaat al-Ikhwan al-Muslimun, wamekhalifu manhaji ahli sunna wal jamaa ni mingi. Mengine nikizungumza kwa ufupi kwa sababu katika hii misingi kuna ambayo masururia inajificha sana kwao. Ipo na ameizungumza shekhe wao, lakini inajificha. Waweza kusema hii hatuna hii, sisi tunasema hivi na hivi. Kama alivyosema Muhammad Sururi Zainul Abidin anasema wao dawa yao ni salafiyatul mu'taqad, itikadi yao ni ya kisalafi, wa asriyatul muwajaha au asriyatul manhaj, ama manhaji yao ni ya kisasa, ndio wanavyojiita wao. Itikadi yao ni ya kisalafi, lakini manhaji yao wanasema manhaji yetu ni kisasa, wanasema tunakwenda kisasa katika kauli zao. Ama ni khalafa ya baadhi ya viongozi wao, viongozi wa Ikhwanul Muslimun, namna walivyokhalifu itikadi ya Ahlus Sunna, viongozi wao wale wakubwa, katika kuhusiana na msingi wa dini, kuhusiana na masala ya tauhid. Sayyid Qutb Ambaye ndiyo mwanzilishi wa kundi la Kutubia katika Ikhwanul Muslimun, mwenye kitabu kile Fi Dhilali al-Quran, katika itikadi, kuhusiana masala ya itikadi, uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anavyoamini, anaamini kila kitu ni Allah na Allah ni kila kitu. Inaitwa itikadi ya wahdatul wujud. Kila kilichopo ni Allah na Allah ni kila kilichopo, kila unachokiona ni Allah, ndio itikadi yao. Na yeye ameandika kwenye tafsiri yake Fi Dhilali al-Quran. Na tafsiri hii nakumbuka wakati tunaanza kusoma kwenye misikiti ya Salim Barehiani ilikuwepo kwenye maktaba zao, Fi Dhilali al-Quran ipo na walikuwa wanaisoma. Anasema hivi Sayyid Qutb katika tafsiri hiyo, tafsiri ya Qul huwallahu ahad, Suratul Ikhlas, anasema la shay'a ghayruhu ma'a, hakuna kitu asiyokuwa yeye pamoja na yeye. Maneno fulani huwezi kuyaelewa sababu alikuwa ni adibu, ni mtu wa lugha, fasaha. Nafanya tarjama kisha nitakuja kusoma maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akiyaelezea maneno yale na hatari yake katika ukurasa wa 13. La shay'a ghayruhu ma'ahu, hakuna kitu pamoja na kisichokuwa yeye kiko pamoja na yeye. Wa alaysa kamithlihi shay, na hakuna mfano wake chochote. Innaha ahadiyatul wujud, innaha ahadiyatul wujud, hakika kila kilichopo yeye ni mmoja katika waliopo. Ahadiyatul wujud, falaysa hunaka haqiqatun illa haqiqatuhu, hakuna uhakika isipokuwa uhakika wake. Walaysa hunaka wujudul haqiqi illa wujuduhu, na hakuna kilichopo uhakika isipokuwa kuwepo kwa uhakika isipokuwa uwepo wake. Wa kullu mawjudin akhar fa inma yustamadu wujuduhu min dhalika alwujud alhaqiqi. Kufanya tarjama, najua wengi hamwezi kunielewa maneno haya. Anasema na kila kilichopo kingine kinategemea uwepo wake min dhalika alwujud alhaqiqi, min dhalika alwujudi alhaqiqi, kutoka kwenye hicho kilichopo cha uhakika. Wayustamadu au wayastamidu haqiqatuhu, wayastamidu haqiqatahu, na inategemea uhakika wake min tilka alhaqiqati dhatiya, kutoka kwenye huo uhakika wa dhatia. Ila an qala, mpaka akafikia kusema fala haqiqata liwujudi illa dhalika alwujudi alilahi, hakuna uhakika wa kilichopo isipokuwa uwepo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wala haqiqata lifa'iliyati illa fa'iliyatu aliradati alilahiyya. Maneno haya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala akijibu tafsiri hii, haya maneno alipelekewa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Hata Ansar Sunna wanamkubali, wanamkubali Ibn Uthaymeen bwana ni alimu sunni salafi, wanamkubali. Amesemaje kuhusiana na maelezo hayo na tafsiri hiyo? Anasema hivi Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, sema qara'atu tafsirahu li surati al-Ikhlas, nimesoma tafsiri ya Sayyid Qutb ya surati al-Ikhlas, waqad qala qawlan 'azima, amesema maneno makubwa, fiha mukhalifan, ndani yake amekhalif lima alayhi ahlus sunnati wal jamaa, amekhalif itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa, haythu inna tafsirahu laha, kwa namna ambapo hakika tafsiri yake katika sura hii yadullu ala annahu yaqulu biwahdati alwujud, inafahamisha kwamba yeye ana itikadi ya wahdatul wujud, kila kilichopo ni Allah na Allah ni kila kilichopo. Hii itikadi si sawa, sio kila kilichopo ni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yupo. Hii ndio itikadi ya Sayyid Qutb, shekhe wao. Ukimsema shekhe huyu miongoni mwa gogoro kubwa la Ansar Sunna Tanzania hii, anaposemwa shekhe huyu. Na Sheikh Ahmad Najmi rahimahullah ta'ala akiwazungumzia kutubia, makutubia, anasema ni wale ambao wanataasab na Muhammad Qutb na Sayyid Qutb, anaposemwa wanakasirika, hujue huyo ni Kutubi. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona Ansar Sunna ukimtaja Sayyid Qutb ukaeleza kama hivi anakasirika, ujue huyo sio Ansar Sunna, huyo Ansaru dunya wal mal, ikhwani huyo. Sheikh Ahmad Najmi katika hii kitabu chake juzu ya kwanza ukurasa wa 80 akielezea al-Qutubiyun anasema hum qaumun qara'u muallafati Sayyid Qutb, ni watu waliosoma vitabu vya Sayyid Qutb, wa akhadhu ma fiha min haqqin wa batil, wakachukua yaliyomo ndani yake katika haki na batil. Fatajiduhum yudafi'una an Sayyid idha intaqadahu ahad, utawaona wanamtetea Sayyid Qutb anapokosolewa, wakali kweli kweli. Nini bwana, shahidul Islam kadha, wanaumia. Uje huyo ni Kutubi huyo.
Lakini akija kwa watu anasema mimi ni Ansaru Sunna. La, la, Ansaru Sunna walikuwa kabla ya Sayyid Qutb. Hawamtambui Sayyid Qutb. Nyinyi mnamtambua Sayyid Qutb, nyinyi ni makutubiyun. Umeelewa? Hii ni katika itikadi, miongoni mwa itikadi walionayo ambayo tunatofautiana na wao. Tunatofautiana na wao. Sisi tunazingatia tafsiri hii ni ya makosa, wao wanaona hapana, alikosea, shahidul Islam yuko sawa. Tunasema la,